Yep.
Unaweza kutueleza jinsi ambavyo usetaji wako na nini?
Hapo kwanza tunachojaribu ni kupata sauti. Sauti ndio kitu kizuri katika kamera. Kwa hiyo kama unavyoona na microphone ya kwanza ile ni condenser microphone ambayo unaiona pale. Tuna microphone ya pili pale ambayo ni shotgun ambayo tungeweza kuiweka juu ya kamera, lakini kwa sasa hivi tumeamua kuiweka pale kwa sababu tunapata. Kisha tutakuwa na microphone ya kawaida tu ambayo ni hii hapa kwa ajili ya atakao kuwa anauliza maswali. Hizi zote zitakuja na kuingia kwenye mixer yetu ambayo iko hapa. Kama ambavyo unaona kuna mic moja, mbili, tutakuwa na mic tatu itaingia hapa. Kisha tutakuwa na output mbili ambayo moja hii cord itaingia katika Marantz kwa ajili ya kurekodi audio. Alafu nyingine itakuwa ni hii hapa. Hii itarun moja kwa moja mpaka kwenye kamera ambapo kule sasa ndio tutakuwa tunapata audio. Kwa hiyo unachofanya hapa ili kurahisisha ule uwezekano kwamba inawezekana ukawa na shoot huku alafu mtu mwingine anaongea, labda mheshimiwa anatoa speech upande ule. Hatutaki kila unapogeuka huwa unapoteza quality ya sauti. Kwa hiyo ni kwamba bado ukiwa unaongea sasa hivi mtu atakayekuwa hapa kwenye mitambo atakuwa anafanya kazi ya kumonitor kinachokuwa kinaendelea hapa, lakini sauti inayoingia kule sasa itakuwa ni sawa kutoka kwenye mic zote tatu, kwa sababu zote zinakuwa zimepita hapa, zimechujwa na mixer japo kidogo, lakini tunatofahamu. Na kitu kingine ambacho tumesema kwamba kwa sababu mixer hii ina USB, bado kuna uwezekano wa kunyonya hii ukaingiza moja kwa moja kwenye kompyuta kama mtu anafanya broadcasting ya moja kwa moja. Yaani sasa kwamba unafanya hivi, na maana tunakuwa tumechukua hizi. Kwa maandalizi ndio hivyo, tuna taa, tuna kamera, tuna microphone za kutosha. Na kitakachokuwa kinaendelea hapa kitakuwa captured.
Tunaweza Mpara kiziwi na akacheza nyimbo zetu wakata.
Ndugu zangu wa Tanzania wa DMV, vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi, ni fursa ya uongozi. Rai yangu kwenu mlio ndani ya Chama cha Mapinduzi, mlio Chadema, hivi vyama vya siasa visitugombanishe. Tuelewe kwamba tuna jukumu la kutanguliza Utanzania wetu. Tuelewe kwamba sisi wote ni ndugu. Jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya CCM. Jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya CUF. Jamii ya Watanzania ilikuwepo kabla ya Chadema. Vyama vya siasa ni vitu vya kupita. Vyama vya siasa ni kazi ya mikono ya binadamu. Watanzania na jamii ya Watanzania ni kazi ya Mungu. Tusikubali kazi ya binadamu ikanajisi kazi ya Mwenyezi Mungu.
Tunaweza weza. Yes, tunaweza weza.
Yes,
Yes, tunaweza weza. Yes, tunaweza weza.
Shani Queen.
Please stand up, weka mikono juu, sema tunaweza.